Dhana ya kujitegemea ilikuwa sehemu muhimu ya fikra na falsafa za Mwalimu. Mwalimu aliamini Tanzania na mataifa mengine ya Afrika hayawezi kuwa na nguvu ya kujiamulia mambo yake kama yataendelea kuwa na uchumi tegemezi. Ameyasema hapa Profesa Issa Shivji. Na ndio maana alisisitiza sana uhuru na kujitegemea, yani freedom and self-reliance, au uhuru na wajibu, yani freedom and responsibility. Na hapa alimaanisha baada ya kupata uhuru hatuna budi kuwajibika kuyaendeleza mataifa yetu ili tujitegemee kiuchumi. Aidha, aliweka bayana kwa njia ya maendeleo ni kuchapa kazi na kutumia vyema rasilimali tulizonazo. Alisisitiza kwamba ili tuendelee tunahitaji mambo manne ambayo ni watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Binafsi naona somo kubwa alilotufundisha Mwalimu ni uzalendo kwa taifa letu, kwani yeye mwenyewe alikuwa mzalendo wa kweli asiyetiliwa shaka. Alilipenda taifa lake na kuwa tayari kujitoa mhanga kwa ajili ya Watanzania. Na uzalendo wake ulijidhihirisha tangu nyakati za kupigania uhuru, ambapo aliamua kuacha kazi yake ya ualimu ili ajikite zaidi kwenye harakati za kupigania uhuru na atukomboe Watanzania wenziwe. Akapitia magumu, changamoto nyingi kwa ajili ya kulikomboa taifa hili.
Urithi wa maisha ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwa unatambulika, unahifadhiwa, kusherekewa na kujulikana kwa Watanzania wengi, hususani vijana na kizazi kilichoko sasa. Matukio ya namna hii yanasaidia sana kueleza umma, kuukumbusha umma, lakini na kutaka umma uenzi, uishi kwa kurithisha falsafa ya Baba wa Taifa ambayo ni urithi na nguzo kubwa ya taifa letu, ikiwemo katika masuala yanayohusu maadili ya uongozi, muungano, dini, ukabila na mapambano dhidi ya ujinga, maradhi na umaskini.
Mheshimiwa Rais, kupitia vitabu hivi pia Chama cha Mapinduzi kikiwa chama kiongozi chenye wajibu wa kutoa uongozi na dhamana ya kuongoza nchi yetu, kimefanya uamuzi sahihi kuviandaa, kwani itakuwa mojawapo ya njia za kumuenzi Baba wa Taifa na kuendelea kukikumbusha kizazi cha sasa na vingine vijavyo kuwa vina wajibu wa kuenzi misingi ya utaifa wetu, tunu zetu za amani, utulivu, mshikamano, muungano, uzalendo na usawa wa binadamu iliyowekwa na waasisi wetu.